Na kabla sijaanza kuzungumza, naomba DJ cheza ile audio uliyopata ili Watanzania wasikie, ili nijenge hoja zangu hapo. Naomba DJ ucheze hiyo audio tafadhali. DJ yuko wapi? Alipewa hakupewa? Tulieni tusikilizeni.
Nina vyeo vingi sana kwenye Chama cha Mapinduzi na ni mbunge.
Eh.
Kwa hiyo yani toka upande apange safu sijui mwenyekiti wa wilaya sijui nini, no, labda ndio nimekufa.
Mm.
Hakuna mtu atakayepanga, tutaweka viongozi wanaotakiwa kuwa viongozi, ikiwepo mimi mwenyewe kwenye kamati ya siasa.
Mm. Mm.
Mpuzi mpuzi afyeka asubuhi tu huyo hafai, tunaondoa.
Na okay.
Niona hata kutakuwa na mjadala mjinga mjinga yote anayegombea atakatwa pale pale. Alafu kuniambia mtu atakuja gombee apambane na mimi eti kwa sababu jimbo ni kubwa, aje tu.
Mm. Mm.
Brother, mimi ni mafia.
Mm.
Yaani ulikuwa unijui. Mimi ni mafia, sio mafia, na hapo ameniongezeka nafasi ya kuwa mbunge.
Mm.
Balaa lake ni kubwa.
Mm.
Nikaona vijana wale ndio watuma gharama zito wananiandikia message kwenye Facebook.
Eh.
Wameona moto wangu. Waliniandika wanasema Baraka ametutuma tukutukane, nikasema yes, tukaneni mtaishia jela. Mimi sio Malosha, nimesoma, nimefanya kazi ya tisi, usalama wa taifa kwenye kitengo cha kumlinda rais.
Mm.
Kwa hiyo mimi sio, nimetoka mtaani barabarani.
Mm.
Watu wawili mimi na Mbogo tumekuja mkoa wa Rukwa kwa sababu maalum. Kwa hiyo mtu atakuja hela nyingi sana, alafu sitatumia nguvu nyingi, tutafanya tu mkasi Victor anaondoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi jimbo sigawi, na nimemwambia waziri mkuu, tafadhali msigawe jimbo, nataka nionyeshe watu nidhamu. Mtu anayepanga safu anajisumbua, labda niwe nimekufa, takuwepo pale, mimi ndio nitakuwa naongoza kila siku ngazi ya wilaya na mkoa.
Haya, asante,
Kwa
Na okay.
asante, asante,
hiyo ningekuwa kama mimi eti ndio natafuta ubunge.
asante. Huyo bwana amesema mambo ya muhimu matatu. Jambo la kwanza, amesema yeye amefanya kazi kitengo cha kumlinda rais Ikulu, yeye ni usalama wa taifa. Jambo la pili, amesema yeye jimbo hagawi, na amemwambia waziri mkuu kwamba jimbo lisigawanywe na mtu yeyote anayecheza naye yeye ni mafia. Hii sauti ni ya mtu anayefahamika na sasa ni naibu waziri utumishi na utawala bora, anasimamia mambo ya idara ya usalama wa taifa na watu wengine. Imechezwa, iko kwenye public domain. Kwa nini pamoja na mambo mengine yote tumezunguka kwenye operation ya no reforms no election? Ni kwa sababu ya mambo kama hayo. Katiba ya nchi yetu ibara ya 8 nitawasomea, inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Namba 2, B, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Full stop. Sasa Kahama, mnisikilize kwa makini. Tunapomsikia mbunge huyo, tunaposikia sauti hiyo, bado mnaamini nchini ya kwetu? Bado mnaamini nchini ya kwenu? Bado mnaamini ndio mnaweza kuweka viongozi na kuwaondoa? Hapana. Huyu amefika sehemu anatuambia yeye ana uwezo wa kumwagiza waziri mkuu wagawe jimbo au wasigawe, wananchi wapate mbunge wanayemtaka au wasipate, wananchi serikali iwajibike kwao au isiwajibike kwao. Hawa ndio watu walioko kwenye mamlaka ya nchi hii, ndio wanaotuongoza. Sasa ndio maana leo unaweza kujiuliza, jimbo la Arusha lina wapiga kura 600,000 halijagawanywa, lakini jimbo analotoka Tulia wanaligawa ili kumtengenezea nafasi ya yeye kupata jimbo analolihitaji.
Ndiyo maana ndugu zangu, Chadema tumezungumza, ndiyo maana tumezunguka, tunasema tuna tume ambayo leo inaagizwa kwamba gawa jimbo au usigawe jimbo. Hiyo tume haina uhalali wa kusimamia uchaguzi utakaowaletea nyie viongozi, na nitafafanua. Sikilizeni ndugu zangu, kwa nini Chadema tunazungumza kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi? Uchaguzi ndio genesis ya kila kitu tulicho nacho. Leo nchi hii ni nchi iliyobarikiwa kuliko nchi nyingi sana duniani. Ni nchi ambayo ina madini ya kila aina. Ni nchi ambayo ina rasilimali za kutisha. Na Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu. Wakati ule tulikuwa milioni 8, leo tuko milioni 63. Inahitaji ardhi. Ardhi tunayo kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, ukichukua Rwanda, ukichukua Burundi, ukichukua Uganda, ukiziunganisha kwa pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu 945,000.
Ni hivyo tu, ni mjumbe wa mkutano. Sijui nina vyeo vingi sana kwenye Chama cha Mapinduzi kwa sasa. Na ni mbunge.
Eh.
Kwa hiyo hadi sije kutoka huko aje apange safu, sijui mwenyekiti wa wilaya sijui nini, no, labda ndio nimekufa.
Eh. Mm.
Hakuna mtu atakayepanga, tutaweka viongozi wanaotakiwa kuwa viongozi.
Mm.
Ikiwepo mimi mwenyewe kwenye kamati ya siasa, mpuzi mpuzi tafyeka.
Mm.
Asubuhi tu huyo hafai, tunaondoa.
Na okay.
Wala hata kutakuwa na mjadala, mjinga mjinga yote anayegombea atakatwa pale pale. Alafu kuniambia mtu atakuja gombee apambane na mimi eti kwa sababu jimbo ni kubwa, aje tu.
Mm. Mm.
Brother, mimi ni mafia.
Mm.
Yaani ulikuwa unijui. Mimi ni mafia, sio mafia, na hapo ameniongezea nafasi ka kuwa mbunge.
Mm.
Balaa lake ni kubwa.
Mm.
Nikaona vijana wale waliowatuma Kalamba Zito wananiandikia message kwenye Facebook.
Eh.
Wameona moto wangu. Waliniandika wanasema Baraka ametutuma tukutukane, nikasema yes, tukaneni mtaishia jela. Mimi soma Locha, nimesoma, nimefanya kazi ya tisi, usalama wa taifa kwenye kitengo cha kumlinda rais.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimetoka mtaani barabarani.
Mm.
Watu wawili mimi na Mbogo tumekuja mkoa wa Rukwa kwa sababu maalum. Kwa hiyo mtu atapokea hela nyingi sana, alafu sitatumia nguvu nyingi, tutafanya tu mkasi Victor anaondoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi jimbo sigawi, na nimemwambia waziri mkuu, tafadhali msigawe jimbo. Nataka nionyeshe watu nidhamu. Mtu anayepanga safu anajisumbua, labda niwe nimekufa, hakuwepo pale, mimi ndio nitakuwa naongoza kila kitu, ngazi ya wilaya na mkoa. Kwa hiyo wala usihangaike.
Na okay.
Ningekuwa kama mimi eti ndio natafuta ubunge kama wakati ule ndio ungekuwa unaniambia story hizo.
Mm.
Eti kwanza uniambia panga safu, wacha wapange, watanikuta mashine.
Mm.
Ni mafia.
Na okay.
Yaani Baraka kia sijui uko Kikozi, walimu wakaniambia Baraka anatuambia Justin anaweza kuwa mbunge jimbo la Kwela jamani.
Eh.
Watu wanapoteza muda wake haje kuwa mbunge kamwe, hata kama baada ya miaka sijui 20 nitakapoondoka mimi.
Mm.
Hawezi kuwa mbunge, unapoteza muda wako, mnapoteza muda. Safu hamwezi kupanga, labda mimi nimekufa. Hivi kweli mimi na akili yangu nipangie safu mimi nyinyi? Nimesoma, nimefanya kazi, serikali imenipeleka Bulgaria kusomea mambo ya usalama, nimefanya kazi Ikulu, alafu ati nyie mje mnipangie utawala?
Mm. Mm.
Brother. Sasa nimekufa mimi. Kwa hiyo nikwambie hiyo mission is impossible mission.
Eh.
Jimbo sigawi, mimi ndio nimekuhamisha jimbo lisigawi. Nataka niwaonyeshe adabu kwamba umekutana na mwanaume. Ni msomi, nimefanya kazi nyingi serikalini, niko bungeni, ni mafia pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sifikiri kazi rahisi, wale watoto mliowatuma amshani, mtukaneni, hawawezi, wataishia wote jela. Anayetweet tu, anayenitukana kwenye WhatsApp anapambana na dola.
Mm.
Yaani mimi ni mashine moja ya hatari, ni mafia.
Na okay.
Kwa hiyo ngoja nikwambie Baraka, wewe Justin unamdanganya, twende atakuwa mbunge wa wapi brother?
Mm. Mm.
Labda yeye nikiwa hai atapitia wapi?
Sawa sawa.
Chama gani? CCM hii.
Eh.
Akapita sasa neki taifa, mimi nipo.
Eh.
Hiyo ni kazi ngumu. Kwa tukaeni tufanye kazi. Hata unapolipigia mimi ni nani, ni nani, nimesikia. Dogo Mazito amesema kamtukane. Walimu wa Tentula wote wananipigia simu. Baraka amekuja kutuambia tukutukane, nikasema yes.
Taanza na nyie, tamalizana naye anayewatuma. Maana mimi ni sio mtu wa mchezo mchezo brother, ni mtu wa hatari sana.
Sasa
Hiyo yani kama jamaa mpole, lakini nikiingia kuonyesha umafia ni mafia kweli. Kwa sababu mimi sipendi mtu anayeletea mambo ya kiuni, sijui ni enjoy.
Sikiliza nikwambie, unasikia Kadeusi?
Sikiliza Baraka, wewe historia yako mnamdanganya nani huyo Justin Kagombee, sijui unakula na nkanga, yaani mtampotezea hela nyingi, lakini hawezi kuwa mbunge.
Naomba na mimi nipe nafasi.
Hicho ndio nakuhakikishia, hawezi kuwa nani mbunge.
Sama, naomba na mimi niongee.
Mimi nipo hapo. Usiongee Baraka tena, umenipigia simu umenichokoza, wala ndio una sema watoto wanitukane Facebook, nilikuwa nakutafuta nikasema Baraka huyu tapoteza hata malengo yake ya kazi zake, kwa sababu mimi nikija huko ni kumba kumba na yaani ni kumba kumba ambaye ni mafia. Sio kama Malocha hajasoma yule, mlimnyanyasa sana, mkamtukana. Mimi ni msomi, kila kona ya nchi hii, kila chemba ya chama hii naijua. Wewe utaona, takuja nikuonyesha advertising mwezi wa 7. Tutajua kwamba huyu brother ni mashine. Nigawe jimbo na muogopa nani? Acha aje waone ili waheshimu kwamba inabidi tuheshimiane. Sigawi. Waziri mkuu anasema ni bwana jimbo lako kubwa, nikasema usigawe brother. Nataka kuna watoto.
Sasa unasikia Kadeusi?
Hapana Baraka, wewe umenihujumu, umewatuma watu wanitukane. Bahati nzuri nimewabaini wote, ukiwa Ikozi nani wako alinipigia simu, nikamwambia huyu Baraka ameanza kunitengenezea. Eti wanapambana na Justin wapange safu. Hata hivyo pia wanapogombea watapitia wapi? Mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa, ni mjumbe wa halmashauri kuu, pia ni mneki kupitia bunge.
Sasa kwa nini usinipe nafasi na mimi nikazungumza?
Kwa hiyo nikasema waache waje. Wewe unanihujumu, umeandaa watu wanitukane, wanifanyie
Sikiliza, hata kama na kuhujumu, kwa nini na mimi usinipe nafasi nikazungumza?
Naongeaje na wapumbavu bwana.